Kwa jina naitwa Kisena Mabuba, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilosa. Emelisiana Temu ni mtumishi wa halmashauri yetu ya Kilosa na ni afisa maendeleo, lakini yeye alikuwa ni mratibu mambo ya kudhibiti ukimwi kwa wilaya. Kwa hivyo alikuwa ni sehemu ya management ya halmashauri. Kifo chake sisi kwetu tumekipokea kwa huzuni kwa sababu kubwa moja, aina ya kifo, vipo kwamba tunakufa, lakini aina ya kifo kilivyotokea kwetu sisi tumepokea kwa huzuni kubwa. Kama halmashauri tumeondokewa na mtumishi mpole aliyekuwa akifanya kazi zake kwa weledi. Kwa hivyo kwa sasa tunaliachia jeshi la polisi ili liendelee na uchunguzi. Tuna imani ya kwamba kwa kuwa jeshi letu ni jeshi la weledi, watatupa matokeo hasa nani aliyehusika na juu ya kifo hiki. Taarifa za kifo tumezipata jana muda karibu saa 3 kasoro hivi usiku. Moja, kwa sababu asubuhi siku nzima hakuwepo kazini. Kwa hiyo inawezekana kawa tunafikiria labda hali tu ya utoro wa mtumishi, lakini baadaye tukapata taarifa kwamba hapatikani hata kwenye simu zake. Baadaye watumishi, mkuu wake wa idara aliwaagiza baadhi ya watumishi waje kuja kuangalia kwake, wakakuta milango iko wazi na wakakuta marehemu yuko hapa ameuawa. Kwa hiyo taarifa hizo tulizipata hivyo. Kwa hiyo siku nzima hapo hatujui ni muda gani amefanyiwa vitendo hivi. Kwa sasa hivi wazazi wake wamekuja, kwa hiyo tunawasubiri wazazi. Sisi kama serikali halmashauri tunasubiri wazazi watakavyokuwa wamesema, sisi ndio tutakachokifuata. Kwa hiyo tunasubiri kwa sababu sasa hivi wako kwenye tension, tunasubiri ya kwamba wakisha settle basi sisi tutakuwa tayari. Wazazi wake wanaishi Morogoro, lakini pia yeye ni mwenyeji wa Moshi. Kwa hiyo watakapotuambia sisi ya kwamba tumsafirishe kumpeleka muhifadhi mwenzetu popote pale watakapokuwa wameamua wazazi, kama serikali tutafanya jukumu hilo.
Nyumbani kwako alikuwa anaishi peke yake au alikuwa na mtu mwingine ambaye anaishi?
Naam, kwa sasa alikuwa anaishi peke yake.
Naitwa Maimuna Maringo. Jinsi nilivyoishi na huyu binti, alikuwa kama mwanangu, kama mdogo wangu. Nyumbani kwangu alikuwa anakuja sana. Sasa mpaka jana tukio hili limetokea, wanasema walikuwa wanampigia simu hapatikani. Na kwa sababu akiwa kwangu, huyu ndugu yake akimpigia simu anamwambia kwamba niko kwa Damai. Kwa hiyo binti alikuja hapa akagonga sana mlango. Alipogonga mlango hakufunguliwa. Kwa hiyo alichokifanya moja kwa moja alikuja nyumbani kwangu. Akaniuliza, Damai, leo ushamuona Dasia? Nikamwambia mimi sijamuona na wiki nzima sijaonana naye. Nikamuuliza kwani vipi, mbona saa hizi? Akasema anapigiwa simu hapatikani, na wala tumeenda nyumbani kwake tumegonga, yani kunaonekana kama vile hakuna mtu. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuingia ndani kwa sababu kulikuwa kiza, tulikuwa tumewasha simu zetu. Basi mimi nimeingia pap, nikakuta mtu amelala hapo sebuleni.
Kwa mida hiyo ilikuwa ni kama saa ngapi?
Ilikuwa saa 3 na kitu. Amekufa, amelala, akalala hivi. Kwa mimi niliingia pap, ndo nikakuta hilo tukio. Sasa mimi nikawa natoka, huyu naye anaingia. Kumbe huyu madai yake kwamba alikuwa ananipunguza hofu. Kwa sababu mimi kitu cha kwanza nilivyoona madamu yamesambaa, nikasema kachinjwa, si hao wamemchinja. Basi huyu naye akawa amenishika, kumbe anadai alikuwa ananipunguza hofu. Basi yule mwingine naye, yule binti mwingine naye akaingia kukuta hilo tukio, tukawa tunalia tu hapa. Huyu akapata wazo la kupiga simu polisi. Basi kwa mayowe yale ambayo tulikuwa tunapiga, watu wakaja, baadaye polisi wakaja.